Wow. Ah. Amen. Mungu. Haleluya. Amina. Amen.
Chini kabisa. Sana kwaya. Amen. Christina huyo. Haleluya. Amen. Tunaye Yesu. Yes. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Achana na hayo yanayokusumbua. Mpokee Yesu leo hii. Yeah.
Yo. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Ah, ah, ah. Asante. Ah. Ah. Wewe sana, wewe sana sana. Wewe sana, wewe. Wewe. Njoo kwa Yesu, ndio ujumbe wao. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ah. Njoo kwa Yesu. Aha. Yesu. Amen. Ah. Hallelujah. Wewe. Yesu. Amina. Balozi Mwandu leo amehamia Katavi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Makutano safi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Wakati huu ni wakati mzuri ambapo tunakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu bila kupoteza wakati. Karibisha mchungaji, mtumishi wa Mungu Lazaro kwa ajili ya kusimamia utaratibu mzima wa matoleo, huku vigelegele vikiandamana na yeye, shangwe na nderemo, shangwe na nderemo. Wakati huo studio mkiweka mambo sawa, na mzee wa Rungu atatuongoza katika tukiwa tunaendelea kutoa sadaka. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Ndugu zangu, Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda jamani.
Amen.
Nimeambiwa niombee sadaka, lakini mara baada ya kutoa sadaka hii nitashirikisha baraka zingine, nitakugawia bahasha ushiriki na sisi kupeleka injili mbele.
Amen.
Sasa ninaomba, kwa sababu muda umesogea sogea kidogo, naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Watano, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ujumbe wangu unasema sadaka inastawisha. Sadaka inastawisha.
Amen.
Yaani mtu ambaye amejenga desturi ya kumtolea Mungu, automatically Mungu anamstawisha.
Amen.
Mungu anamkubali.
Amen.
Habili alipotoa sadaka Mungu akamkubali.
Amen.
Lakini Kaini alitoa sadaka ambayo haikidhi vigezo, akadhoofika. Biblia inasema uso wake ukakunjamana. Jioni ya leo na kukaribisha katika mwaliko wa kustawi.
Amen.
Tumtolee Bwana sadaka iliyonona nzuri. Na mimi najua hapa nina watu waliookoka wananielewa. Jamani, si mmenielewa eh?
Amen.
Nataka nione na huko wachungaji kule, si mmenielewa eh? Asante sana. Na hapa wanakwaya wenzangu, si mmenielewa eh?
Bwana Yesu abarikini sana.
Amen.
Sasa basi, hebu ingiza mkono wako kwenye kipochi chako. Ehe, kile kipimo chetu. Hebu ingiza mkono mara moja, fungua kwenye ile fundo lako la kanga, chukua sadaka yako nzuri, tukamtolee Bwana. Si ni amina wapendwa?
Amen.
Asante, naona watu wamekamata na mimi nimekamata ya kwangu hii hapa. Sawa eh?
Amen.
Haya basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana kwa ajili ya watoaji wanakuja kukutolea, na mimi ninaamini utawastawisha, utawakubali, utashughulika na mambo yao. Bariki waingiapo, bariki watokapo. Mungu wa mbinguni, wasiokuwa na kazi ukawape kazi, waliokuwa hawana amani ukawajaze amani, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Asante. Nakiomba kile kikosi kazi ambacho kinapita, pokea sadaka. Naomba sogea hapa, naomba sogea. Mbona wamekuja wawili tu eh? Na wanaimba na mzee Warungu. Haya, naomba ugeukeni kule watu. Oh, ameongezeka na huyo mrembo. Asante sana. Basi watakuwa wanapita, utaweka sadaka yako nzuri. Thank you so much. Karibuni sana kwa ajili ya utoaji.
Asante.
Studio.